Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tunachozungumza sasa hivi tunazungumzia sababu ya migogoro inasababishwa na nini? Kwa sababu kama tunavyojua kila kitu kina sababu. Katika kipindi kilichopita tumezungumzia wivu, tukachangua kidogo, fafanua kidogo wivu ni nini. Sasa leo tunaendelea, bado tunazungumzia wivu. Huu wivu tu'tabaru lghaira amran tabiiyan min janibi rajuli walmar'a ala haddin sawa. Wivu unavyozingatiwa kwamba ni kitu cha kawaida, wala si kioja wala si maajabu. Maajabu yatakuja mtu akiwa hana wivu katika kitu chake, kama mke wake ambaye ni haki yake. Hii itakuwa ni maajabu kwa mtu ambaye hana wivu na mkewe, hana wivu na mumewe. Kwa hiyo wivu ni kitu cha kimaumbile cha kawaida kabisa ambacho kinapatikana kwa mwanamume na mwanamke. Lakini sasa wivu huu unatakiwa usipitilize. Ukiwa ni wivu mwingi wa kupitiliza, wivu usiokuwa na macho, ndio tutafanyaje? Ndio itakuwa ni sababu ya kuleta migogoro katika ndoa zetu. Lakini wivu wa kawaida unatakiwa. Naam. Alafu bal yumkinu alqawlu bi annaha sifatun mulazima lirajuli walmar'a kilayhima. Tunaweza pia tukasema kwamba wivu ni sifa ambayo amelazimiana nayo, yani mwanamume na mwanamke, kwamba anayo, haiwezi kumnani, ni kitu ambacho kama tulivyosema ni tabii, ni kitu cha kimaumbile, yani cha kawaida ambacho anacho mume na mke. Walbaithu alaiha umuru mutaaddida, kitu kinachomfanya mtu mpaka akawa na wivu, yani sababu ya kumfanya mtu awe na wivu, yako mambo mengi, yako mambo mengi ambayo yanamfanya mtu awe na wivu. Ahamu, ambayo ni kubwa zaidi, muhimu zaidi, ambalo ni kubwa zaidi katika haya mambo tutalizungumza hapa, khaufu kulli minhuma ala al-akhar an yansarifa ila al-ghair likai la yushatiruha haggaha fi zawjiha au fi zawjatihi. Kitu kikubwa ambacho kinasababisha wivu kwa mke na mume ni kwamba kila mmoja katika hawa wawili, mke na mume, kwamba anaogopa, anachelea mwenziwe asije akachoropoka, akenda kwa mtu mwingine, akenda akashea kule katika haki ya huyu mwenziwe. Yani kama ni mke akafanyaje kule kuchipuka, akenda kwa mtu mwingine ambaye si haki yake. Kwa hiyo mtu anakuwa na wivu, anaogopa kwamba mkewe asende kwa mtu mwingine, na mume pia vile vile anaogopa kwamba, na mke naye anaogopa pia mumewe asije akenda kwa mke mwingine, na mke asije akwenda kwa mume mwingine. Hii ndio sababu kubwa inayosababisha mtu awe na wivu pia, maana ni haki yake ile, ataka awe nayo yeye mwenyewe tu. Sasa kuna kitu niligusia katika kipindi kilichopita kwamba mwanamume mke wake ni huyo huyo nani mwanamke mumewe ni huyo mmoja, haruhusiwi kuolewa na wake waume zaidi ya wawili, na mume ameruhusiwa. Hii ni mipango ya Mungu mwenyewe, anajua yafalu ma yasha, sisi ni viumbe wake, afanya atakavyo, dunia ni yake. Lakini pia kuna kitu hapa labda niongeze, maana wivu ni kitu kimoja kinauma sana. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba kwa hawa wanawake wale wasione kwamba wameonewa, hapana. Huu ni mtihani Allah amewapa na anawatakia kheri. Allah akikupa mtihani ukauvumilia ukakubali, basi thawabu zako ni nyingi sana. Mtihani ule unaokuumiza roho, Allah anakufutia dhambi, anakunyanyulia daraja. Kuna watu watakuwa na mitihani katika dunia hii mpaka wanakanyaga katika ardhi hii, hana dhambi hata moja, na peponi haingii mtu mwenye dhambi hata kidogo. Kwa hiyo huwa watu wanashafishwa hapa duniani. Sasa wewe dadangu, wewe huna dhambi hata moja. Saa nyingine ibada zako ndio za kurukaruka, mara kuna hili. Sasa huu ni mtihani Allah amewapa nyinyi kina mama, ukubalini. Na hapa mimi niko pamoja na kina mama kwamba kina mama hawakatai ukeweza.
Sisi na si wanaume tunakuwa ni sababu ya kina mama kuuchukia ukiweza. Hawezi kuukataa kwa sababu ni waumini, wanafanya ibada kushinda hata wanaume. Wanafanya ibada wakina mama wengine kushinda hata wanaume. Lakini sasa huu mtihani umekuja baada ya sisi wanaume kuwasaidia wenzetu ukawa ni mwepesi kwao, sisi ndo tunawaongezea mtihani. Mtu anataka kuoa na maneno mabovu, mi lazima niongeze. Kwani umekatazwa? Ni ruksa kwako. Lakini je, huyu mwenzako unamfikiria vipi? Huu ni mtihani kwake. Kama wewe unavyoona kwamba huyu mke wako asiguswe na mtu, wataka wewe ujimwage wewe mwenyewe tu. Na huyu pia ni kama wewe ni mwanadamu, naye hataki wewe uguswe na mtu, lakini kwamba Allah mwenyewe kashaika mipango yake. Sasa huu ni mtihani kwa kina mama. Kwa hiyo sasa sisi ambao tuna mathna na thulatha, na mimi sina mathna, nilikuwa nayo lakini shatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa leo. Lakini kwa wale ambao wana mathna sasa hivi na thulatha na rubaa, liangalieni sana hili kwa wake zenu. Uweza kumwona mtoto wako unampa chakula cha kila aina, lakini anakonda. Umemwolea mke, lakini sasa wewe si mwadilifu, wewe hutendi haki, wewe ni hivi, ukija huku umechoka kwake, mara hivi kutwa kule unawahi kwenda mapema. Hapana, usimfanye kali muallaka. Lazima tuwe na huruma. Laisa minna man lam yarham saghirana. Hawa wanawake ni wadogo zetu kimanzila, kicheo. Sisi cheo chetu kiko juu, Na sisi ndio wasimamizi, tuwaonee huruma. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, waoneeni huruma walio ardhini, ataonea huruma aliyokuwa mbinguni. Man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma na yeye haonei huruma. Ndio unaweza kuona hapo nyumbani kwako matatizo nini nini, na wewe pia Mungu hakuonei huruma. Lakini hebu muonee huruma huyu mtoto wake kwamba ana mtihani. Wewe una wivu mwingi wewe, una wivu. Lazima awe na wivu, ana haki ya kuwa na wivu. Mtu asiyekuwa na wivu haingii peponi. Hadithi zitakuja tena abadan. Lazima awe na wivu. Kwa hiyo hebu tufuatilia kipindi hiki, kuna mengi utayapata katika hili swala la wivu, ambalo wivu mwingi ule ambao unaleta matatizo katika ndoa. Naam. Kwa hiyo wivu, sababu kubwa ya kuwa na wivu ni kwamba kila mmoja kati ya mume na mke anachelea yule kile kitu ambacho ni haki yake kisije kikaenda sehemu nyingine, kikaenda kikashiriki mambo mengine huko. Yaani wewe kama ni haki ya fulani basi ni hapo hapo, usiende kwengine. Kwa hiyo huu wivu ndio sababu inayosababisha wivu ni hiyo, kwamba kila mmoja hataki kushare na mtu mwingine, kila mmoja hataki mwenziwe ende akashirikiane na mtu mwingine. Naam. Walghaira ala shay'in far'un min mahabbati, kukionea wivu kitu ni sehemu ya kukipenda kile kitu. Kama kuna shida basi kuna natawi. Kwa hiyo kuwa na wivu kwa kitu, kukionea wivu kitu ni sehemu ile ya kukipenda kile kitu. Wal insanu la yagharu illa man yuhib, mtu mwanadamu hakionei wivu kitu ila kile anachokipenda. Hamuonei wivu mtu ila yule anayempenda. Sasa utamwona mwanaume, na hawa ndio sana. Jana jana mmepata kesi kutoka huku Zanzibar. Mume akishaingia nyumbani kazi yake ni kuchati. Kuna mwanamke mwingine huko anapiga simu mpaka amekuwa kama yeye ni mke wa pili. Na hata kama ni mke wa pili kuna mipaka, kazi yake wakati wa kula. Tena hawa watu ambao hawamo ndani ya sheria, hawa wajeuri hawa, yani wanafanya mambo hata wafikirii, mambo ambayo akifanyiwa yeye hayawezi, anamfanyia mwenzake. Anapiga simu wakati wa kula, piga simu wakati wa kula, na mume naye siye, sijui ameshikwa masikio, sijui amepewa limbwata, sijui nini, wala haoni kama haya ninayomfanyia mimi huyu mtoto wa watu si mazuri. Lakini shekhe, fanya kama tadinu tudanu, Allah yupo mlipaji, utalipwa tu kwa hayo unamfanyia mtoto wa watu. Na nitafurahi sana kama huyo anayefanya hivi anafuatilia Kishki TV. Ujumbe ndio huo kwako. Kama umeoa basi sema nimeoa, ni mke mzuri, na umpe utaratibu. Maana kuna wanawake wengine mapenzi yao wanaonyesha siku ya zamu ya mwenzake ndio atapeleka maneno mazuri, I love you, I need you, sijui nini nini. Mwache ajapo kwako nyumbani zamu yako. Huku ni kuumizana.
Huyu anapoona huyo mwanamke zinaingia message nani, anaumia, anakupenda, asingelalamika. Kama hakupenda asingelalamika. Leo imefikia mpaka watu watoa matamthilia. Ukiingia kwenye magari humo unakuta matamthilia ya ajabu ajabu huko. Lakini ya kweli. Inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kuyazungumza. Lakini sasa wivu unasababishwa na hali hiyo, na wivu ni sehemu ya kukipenda kitu. Kwa hiyo wewe hutaki kupendwa na mkeo, wewe hutaki kupendwa na mumeo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapendane upendo wa kweli. Kwa hiyo inshallah zidi kufuatilia kipindi chetu hiki migogoro ya ndoa na utatuzi wake kupitia TV unayoipenda nini, Kishki TV. Kwa leo tutaishia hapa, nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.